Ameniharibia mambo mingi. Unajua pia mkiniambia ati mmeniita leo, mnaniambia nimsamee leo ama nimsamee mara moja, itakuwa ni vigumu kidogo.
Nimeamua kuja kuomba msamaha na naomba heshima na mzee wa kijiji.
Devi, kitu nasema ni hiki. Haya yote yametendeka, lakini iwache uwe ufunzo kwa kila mmoja wetu ambaye ako maana haya. Leo ni mimi naendekao ni wewe utateresa tu, na hiyo ni kawaida ya maisha. Juu mama amekiri makosa yake kweli, na mimi alikuwa atuchafulia majina na mahali imefika kweli, mimi mahali imefika niko ready kuwasamea.
Mimi venye naona kumsamea nitamsamea, lakini kitu yenye nafaa ajue, so next time asiwahi fanya kitu kama hiyo, maana nimemsamea sababu ya heshima yangu na mzee, heshima yangu na wewe. Japokuwa nilikuwa na msichana wake, lakini juu ya heshima yenu ndio maana nimeamua kumsamea, sababu hata before nilishaamua kufunga simu ni change line, sitaipatikana.
Unadhani vijana wangapi baby ameweka ndani sababu ya
Boy child wamenyanyaswa wangapi? Kijana akipatikana msichana ukiwa miaka 17 wote, kijana anafungwa, msichana anabaki.
Kazi kama
Sasa wewe umetumia msichana wako, umefunga vijana wangapi ndani?
Mimi natumia msichana aje mimi?
Unataka kumtumia vibaya kufaidika.
Ni msichana sister yangu namtumia aje?
Unamtumia vibaya.
Lipa pesa ni kutetee uongo.
Hata kama namtumia vibaya naweza kuwa ameshasema namtumia vibaya.
Unataka kugeuza msichana kama pochi ya biashara.
Hello, hello guys, welcome to WKE TV, na kama ni mgeni kwa hii channel make sure una subscribe, una like, una comment na una share video. So nika hapa hivi na Samantha, niko na auntie yake, niko na mzee na niko na Ishmael. Ishmael amepatikana. Unajua kuna ule wakati Ishmael alikuwa anataka inafaa aombwe msamaha lakini hakuwepo. Mzee wa kijiji akasema mniachie hiyo kazi, mimi nitamtafuta juu hakuwa anapatikana kabisa hata kwa simu. So ndo leo amekuja tuone kama yenyewe tutapata suluhu ama tutaambulia patupu. Mambo vipi?
Mambo niko fresh, niko fine, nashukuru.
Okay, sawa. Niaje?
Hapo sana.
Uko fiti?
Salama kabisa, nashukuru.
Sawa. Mambo mama.
Poa.
Uko fiti?
Niko fiti lakini siko fiti kabisa.
Kawaida yako tunakujua. Hukuangi fiti, sawa. Niaje?
Poa.
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Sawa, Ishmael, hatimaye Ishmael ndio huyo amepatikana. Tujue kama yenyewe atakusamehe ama atakataa. Unajua huyu mama ile wakati alikuwa amekuja hapa alikuwa anasema anataka kuomba msamaha. So ikawa mzee wa kijiji peke yake alikuwa amepatikana. So na mzee akasema ati hawezi kumsamehe kama wewe hujakuwa upo, unaona. Sasa ndo tumekutafuta kwa kila mbinu, lakini mzee hatimaye mzee amesema amekupata. Sasa tuone kama wenyewe utamsamehe ama.
So unajua Devi, mi nilikuwa nimefunga simu hapo awali sababu ya hii story. Unajua sikuwa nataka story mingi. So unajua mzae amenitafuta tafuta juzi jana na leo ndio hii nimekaa tumekuja na yeye. So umesema vizuri ati huo mama anataka kuniomba msamaha. So sijui ni mbona anataka kuniomba msamaha, sababu mimi tangu tuachane ile wiki nimekuwa tu huko home mashughuli, sina habari yoyote. So najua mpaka mzae amenitafuta amenileta hapa. So unajua yeye ndiye anafaa tueleze. Anataka asamehe vipi na mbona anaomba msamaha? Juu mimi ndo nilikuwa na makosa. So imekujaje kuwa ni mimi ndio sasa mwenye makosa nataka kuomba msamaha? So ni vizuri kabla tufike hapo atuelezee tujue ukweli.
Hebu tueleze mbona unataka kumwomba msamaha kwa ile mambo yenye umefanya, hiyo mambo yote, hebu tueleze wewe mwenyewe tueleze.
Mimi ilikuwa hivi, nilikuwa naomba msamaha juu nilikuwa namwekelea nikisema Samantha ako na mimba na hana mimba. Sasa ni ile shetani tu iliingia kwa moyo, kwa roho, ikaona tu niseme hiyo kitu juu nilikuwa nataka pesa. Sasa nikaona nimewekelea, lakini nilikuwa nataka kuomba msamaha nijue vile itaenda. Juu nilikuwa nimepelekwa mbele na nyumba kumi. Sasa nikaenda mbele nikaenda nikaambiwa mpaka nifungwe. Sasa kufungwa, nikamwambia siwezi fungwa, acha niombe kijana, nitafute kijana nimuombe msamaha tusameane. Anisamee na mimi nimsamee, hivyo ishe hivyo.
Sawa. Sasa ni hivyo tu ulikuwa unataka?
Nilikuwa nataka hivyo tu.
Unajua Devi, mimi hiyo mambo yake imenipea stress sana na imenirudisha nyuma,
Ikafanya
imeniforce kutoka kwa job yangu. Sasa hivi unajua hata kazi sina, imebidi.
Kusimamishwa kidogo. Sababu unajua kazi yenye nafanya huwezi fanya kama uko na stress. Juu unajua mimi nadeal na machine. Unajua ukiwa na stress pale kwa kampuni, machine inaweza pita na mkono. So unajua ameniekelea mambo moja mbili tatu mpaka ikafika mahali wazazi wakajua hii maneno. Unajua sasa imekuwa yani home inawaka moto.
Akaendelea.
Hey, mzee hata anajua hiyo story, wazazi wanajua home inawaka moto. Sasa huku nyumbani shida, kazini stress. So nimekuwa na mawazo mengi sana. So
Unaweza nisamea. Mimi nilikuwa nakuja tu niombe msamaha. Nione kama unaweza nisamea. Hiyo hizo nilikuwa naita nyumba kumi. Akaniambia yeye amenisamea lakini hawezi nisamea kabisa juu yako, anakuoja mpaka ukuje. Juu shida ni wewe. Wewe ndio uko na shida ya kusamea. Hawezi jua kama umenisamea, yeye amenisamea.
Unajua mzae, sasa unajua hii maneno mimi kwangu itakuwa ngumu kidogo. Unajua wewe ndio ulinitafuta.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna kitu ambayo nyinyi hamuelewi. Hamtakuja kwanza kusema mtakumsamehe wewe bila kujua. Hii mambo yote mahali imetoka, mahali imefika. Kuna watu wamechafulia majina na kuna watu sasa hata maisha yao hayatakuwa sawa. Kitu ya kwanza, kijana kama huyu alikuwa sasa sio kwamba sasa apewe ujauzito na ujauzito. Unajua hiyo pia ni kinyume ya sheria. Mama huyu, jambo la pili, yeye akasingizia huyu sababu akanihonga kwanza niwe pande yake. Ili hali mimi sikuwa na habari kabisa kwamba kuliendaje. Ndio sababu naona nikasisitiza nikasema hii familia ya kijana ni familia naijua sana kwa miaka mingi. Wazazi wake pamoja tunashiriki pamoja na mimi kwa kielelezo kwa jamii hapa kama viongozi wa area ya serikali, na singepanda already jina langu likaharibika kwanza. Mambo ya hongo, najua nchi ya Kenya hii yetu, hongo ni kwanza haitaikani. Na kuja kugundua hii hongo, kumbe nilikuwa nimepewa ili nichafuliwe jina. Already sio huyu pekee amechafuliwa jina. Already mimi jina yangu sio aliko sawa ground. Na kama singekuja kulia rais, mama naomba unisikize kidogo. Ni kama singekuja kufanya utafiti wa kina kwamba nikajua kwamba hii pesa ulikuwa umeniletea nikutetee, na nilipojua kumbe hakukuwa na ujauzito, na nilipoitisha mabarua za hospitali asikakosekana, ndio hapo nikaanza kushuku mama na msichana. Kuna njama ilikuwa katikati wanichafulie jina, nikamatwe na watu anti corruption na hiyo pesa, ambapo na kijana pia afungwe na awekewe makosa. Unaona hiyo yote ndio sababu nikasisitiza last week kwamba mimi nimekuja hapa nikaomba msamaha kwanza kwa vyombo vya serikali, sababu kwamba mimi nilikuwa nimewekwa mtego. Hata watu ambao wanapatwa na watu wana mambo ya anti corruption huwa wengi wanafanyangwa mitego tu. Niliporudishia mama pesa yake, ndio nikasisitiza lazima wazazi wa kijana na kijana hawe wao hiyo timu na huyu msichana na mama, ili mimi pia hii wazazi wasije kanichukia, sababu ni watu tunajuana hapa, sisi sote ni familia, ni watu tunakaa area moja.
Na wazazi wako?
Wazazi wako home. Na sikuwa nataka wakuje sababu hii ni story yangu binafsi. Wazazi hawakukuwa wakati mimi mambo ilikuwa inanipata, na wazazi hawakukuwa wakati tulikuwa tunadate na msichana. So mimi kivyangu niliona hakuna haja nishirikishe wazazi kwa hii maneno. Yeah.
Mimi nauliza hivi, ndio msamaha ni sawa, inakubalika hata kwa Biblia, lakini ukumbuke wazazi hao walikuwa wameshika hiyo, kuna hint kidogo walikuwa wamepata kuhusu hiyo maneno. Na unless sasa siku hapa tena hizi timu ya watu wanne, kwa sasa ni rahisi sana kuambia vile kulienda, sababu mimi mwenyewe ndio niko ndakubali hiyo mambo, na nikiwasamea lazima wazazi ndio niwaongeleshe, ndio wasije kwamba kijana wao alikuwa amesingiziwa kwamba aende kushtakiwa, na ambapo nilikuwa nimehongwa kwamba niwe mshahidi wa uongo kwa hiyo maneno, na ukweli ikajibuka kwamba hakukuwa na barua, hakukuwa na chochote. Sasa mimi nafurahi siku ya leo already, na nilikataa kusamea mama peke yake, lazima leo umekuwa na nikakutafuta sote nikupatikana.
Na mimi nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nasema hivi. Hata kwa Biblia nasema isamehe mara ngapi? 70. Kitu moja hata wewe unafaa ukikosea unafaa usamehewe. Kitu moja unafaa unisamehe. Nimeomba msamaha na nimeomba kama nimenyenyekea.
Ni sawa mama, nakuelewa.
Kitu moja kama umenisamehe nasema asante.
Nakuelewa kwanza. Unajua msamaha inakuja na kwa njia zake. Kitu ya kwanza lazima usamehewe ukikiri ulikuwa umefanya nini. Siwezi kusamea tu sababu watu wanasamehewa.
Yeye amekiri makosa yake.
Unaona kitu, unaona kitu moja, ona, unaona mtu akiongea vitu zingine mdomo inapita.
Tuakiri hapa hivi tuyasikie. Kama
Unaona, si kupenda mtu.
Kama mimi sasa ulikuwa umenisingizia nini? Kwanza mimi ni wewe sema yale ulikuwa kwako kwa ndani yako ulikuwa umejua umenikosea kama mimi Momanyi. Ni nini ulikuwa umenifanyia?
Sasa unaona mtu akiwa mlevi ajuangi kitu anaongea.
Kwanza Okay.
Mimi nilikuwa mlevi hata sijielewi. Na sikuwa najua vile naenda. Nikakuja hivi nikaanza kuona msichana naye anakuja kwa nyumba napata vyombo hajafanya. Sasa akaniambia sana kuangalia hivi nachapa msichana bure.
Okay.
Sasa ile kuchapa msichana bure nikafanya nini? Nikaona sasa ako na mimba, nitafute pesa hapo nipate ya kujilea.
Nauliza swali moja. Kuna swali hapa.
Mama shangazi.
Wewe nilipokutuma ulikuwa kuja na wazazi ndio wawe kwa hii kikao, si ndio? Hawajakuja. Kwa sababu gani? Mbona hawako hapa? Mbona hawajafika? Sababu mimi nilikuwa na respect hapa. Kwa sababu mimi niko hapa kama mimi.
Unajua mzee, wazazi wangu kwanza nimekuwa wamenilea vizuri sana, wamenifunza nikuwe kijana mwenye nidhamu na nidhamu.
Yeah.
So hata hao venye walisikia, unajua mimi sijawaelezea chochote na wajaniuliza chochote, wamenyamaza sababu unajua kile ambacho kiko kwa akilini mwao ni kuwa wanajaribu kujiuliza huyu kijana wetu venye tumemlea ile kitaratibu, akuwe kijana mwenye nidhamu na heshima vizuri. So imekuwaje kazi yake itakuwa ni kupeana mimba, amepea huyu, amepea huyu, nini nini. Unajua pia hao pia wameanza kuwa na stress na pressure juu inawasumbua sababu before tangu wanilee mpaka nifike hapa, nimeenda shule hiyo primary school, secondary mpaka campus, hawajaisikia kitu kama hii.
Sasa hiyo inakuanga.
So singeweza kufanya nini, singeweza mimi, wajaniuliza na mimi najua washasikia sababu
Nakuuliza wacha nikukate kidogo, nakuuliza hivi, wewe hakuna mahali ungebebwa na makosa. Unajua mimi makosa ile ningebebwa nayo, mimi ningetereza kidogo niende nipeane ushahidi, hiyo pesa kupewa hiyo haikuwa hongo. Kumbuke mimi wazazi wasanipepa kwamba mimi nilikuwa ni saongo already, mimi nikusingizie wewe ustakiwe. Sasa makosa hayo mwenye angeyabeba mazito ni mimi, sababu kumbuka baba yako mimi tunaishi na tuko kanisani, tusi mzee wa kanisa kama mimi na familia tumekuwa pamoja. Mimi ndio singekuwa na amani kabisa, sio wewe. Sasa wewe mtoto wao, mimi sasa ni ile nimeongwa na kama siku realize nirudishe hizo pesa wenyewe, huyu mama alikuwa amenunulia nikule kama lunch. Sasa mimi huwa silipi mshahara yote vile nilikuwa nimesema from awali kwamba mimi huwa silipi. Ukiniita mahali, ukinipa 500, ukinipa 1000, hiyo ni kitu kama hebu umeniita tu nisikize mambo yako na hiyo kazi. Mimi mzee wa kijiji hasina mshahara wote. Sasa mama, kama singe realize nirudishe hiyo pesa, already ingekuwa kwa shida sana.
Sasa hebu tukuja hapa sasa kwa ile kitu limetuleta hapa. Hebu mniambie sasa tunafanya aje? Mnataka aje?
Nilikuwa nataka
Tunafanya aje?
Unajua kitu ya kwanza
nilikuwa nataka hivi, kama atanisamee, anisamee tu nijue amenisamee, anitoe hiyo moyo, anitoe hiyo roho. Hiyo roho mi sikupenda kwangu kuongea, na vile ilikuwa nimeongea sikupenda kwangu, ni shida nilikuwa nayo, na shida ilikuwa nayo, nilikuwa na shida mingi sana. Nikaona nikule pesa kwa huyu mtoto, na nilikuwa mlevi, sikuwa naelewa kitu yoyote ilikuwa nafanya hata.
Devi, unajua hiyo kitu number one, ameniharibia mambo mingi. Unajua pia mkiniambia ati mmeniita leo, mnaniambia nimsamee leo ama nimsamee mara moja, itakuwa ni vigumu kidogo. Nasikia wazazi already wako na information. Haya, mambo zangu kazini ndio hiyo. Alafu mrembo pia tuko naye hapo, unaona? So sina habari kuwa
Hata sijui kama amefurahi kukuona leo.
ndio hata mi nashindwa, mi namuona hapo. Najua mi ndo nimekuja saa hii nini nini. So
Umefurahi ama umenyamaza tu hata utuambie?
Nimefurahia kumwona.
unajua relationship yangu yenye ilikuwa awali na mrembo ilitingika kidogo, tunasema iliyumba yumba kidogo, unaona, iliyumba kidogo sababu ya huyo mama.
Iliyumba.
Alafu kitu fulani pia ambacho mimi sijui ni kuwa hiyo mimba yenye anasema, unajua tuliachana last time, wanaenda kupima mimba. Hiyo kesi yote nikaachia mzee wa nyumba kumi. Sasa sina information kuwa mimba ilipatikana iko ama iko. Sasa msichana ndiye atuelezee,
Hebu tueleze.
sababu ilikuwa relationship yangu na msichana.
Hebu tueleze.
Hapo mwanzoni mama alisema eti nilikuwa nimeenda usi, alikuwa amenichukua usi eti tumepima. Hiyo yote tu nikakili last time alikuwa anasema uongo.
Sasa hata hamkuwahi enda mahali.
Hatukuwa tumeenda pahali popote.
So ndio sasa akaenda tangu mwambie tata yachukuliwa hatua, kaa chini akafikiria. So leo ameamua kuja kuomba msamaha na naomba heshima na mzee wa kijiji.
Devi, kitu nasema ni hiki. Haya yote yametendeka, lakini iwache uwe ufunzo kwa kila mmoja wetu ambaye ako maana haya. Leo ni mimi naendekao ni wewe utateresa tu, na hiyo ni kawaida ya maisha. Juu mama amekiri makosa yake kweli, na mimi alikuwa atuchukulia majina na mahali imefika kweli, mimi mahali imefika niko ready kuwasamea. Kusamea especially kijana, wasasi nitawatafuta. Juu kijana, kwa heshima ya kijana amekuja, wasasi mimi nitawaendea niwape story yote vile kulijiri chenye kilijiri mpaka ikafika mahali tumefika.
Uongee nao.
Juu watanielewa, juu kijana achalala ndani na huyu mama pia nilikuwa nimfunge. Juu msamaha inakubalika na mimi nimeelewa, kimeelewa, nimesikiza kila mmoja mahali aliteleza amejieleza. Juu mama kitu ningemuomba asirudie kosa kama ile siku ingine, awe mama wa kielelezo kwa jamii, afunze wengine vile wasichana ambao wanakuwa wawe wamama wazuri wa siku za kesho. Na ambapo kijana pia hii awe kwa semina kanisani, asimame pia aone kitu kama hiki kingemkosti maisha yake. Pia asimame alee vijana wale wanakuwa, awaambie jinsi ya kujiepuka mambo kama haya. Na mimi pia sasa nikiwa pale kama mzee hapa nimejifunza mengi. Wazee wale waofu wapotofu, sasa ingekuwa ningejiingiza kwa mtego, mimi sasa ningekuwa ndani. Sasa kwa hivyo mimi pia nimejifunza, yeyote anaye ni approach chochote naletewa lazima niwe nimeletewa kwa nini na nani ameniletea na ameleta kwa nini.
Lazima ufanye uchunguzi.
Sasa uchunguzi wangu ni hii, ni kama shule, nimejifunza mengi. Mimi sasa singekuwa kwa mimi sasa ningekuwa kwa shida, kijana angekuwa kwa shida. Huyu mama pia naona kulia lazima kosa, mama angekuwa ndani. Sasa hapa kila mtu amejifunza kitu. Mimi nitawasamea wote, kijana na especially kijana huyu mashida ingempata. Na huyu mama naye namuonya asirudie jambo kama hili mahali popote atakapo kuwa, hata kanisani, kwa ploti, wapi, awe jifunze kitu, asomeshe, afunze wengine ili mtu mwingine asipatikane kosa kama hili. Hii ni community, lazima community tukae na amani.
Sawa. Sawa.
Hii ni amani mimi.
Sawa, tunangoja sasa wewe utupee yako.
Okay, Devi, mimi venye naona kumsamea nitamsamea, lakini kitu yenye nafaa ajue, so next time asiwahi fanya kitu kama hiyo, maana nimemsamea sababu ya heshima yangu na mzee, heshima yangu na wewe. Japokuwa nilikuwa na msichana wake, lakini juu ya heshima yenu ndio maana nimeamua kumsamea, sababu hata before nilishaamua kufunga simu ni change line, sitaipatikana, ama niamue hatua fulani tena yenye mimi naweza mgeuzia nifanye nini, nimweke ndani. Lakini mwisho wa siku unajua kila mtu anajifunzanga kwa mambo mabaya ambayo amefanya. So inasemekananga experience is the best teacher. So saa hizi hakuna experience, na kama hawezi jifunza kwa haya, basi siku ingine atapatana na mtu fulani amsingizie na ikuje mlambe. So mama, juu hata sasa hivi venye tunaongea tujui wangapi amewafanyia hivyo ama amekula pesa ya wangapi. So madhe, mimi chenye naweza kuambia, umeniharibia vitu mingi, lakini mimi sina ubaya na wewe juu heshima ya hawa watu wangu, mzee wa kijiji na Devi, mimi nitakuforgive, lakini so next time usiwahi fanya kitu kama hiyo. Alafu wewe pia Samantha, ukiona mtu ni boy wako anasingiziwa maneno ya kufanya, Inafaa usimame na yeye, sababu kama sasa hii ningeamua kumshtaki, hata wewe ungeingia ndani, kumaanisha wangesema kuwa hii ni biashara yenye mnafanyanga na yeye.
Aongea ukweli.
So hizi ni vitu zenye inafaa tujifunze, hata kama ni sawa unaishi na yeye, lakini umaiona msichana anaruka mamake kotini, sababu gani? Hataki kuingia kwa tatizo fulani ambayo yeye mwenyewe angejiepusha mapema, unaona? So hizo ni funzo zenye unafaa mfanye nini, mjifunze. So by the way, next time usifanye kitu kama hiyo. Wewe Samantha pia next time simama na ukweli, na ukweli wako itakusaidia. Hayo tu.
Sawa, thank you.
Nimesema asante kunisamehe nyumba kumi na Ismail, nimesema asante kunisamehe. Naomba nitawatafuta, nijue vile nitawafanya.
Tena utatupeka kitu.
Nitawatafuta tu.
Sawa. Na wewe Samantha,
Nashukuru sana.
Nashukuru.
Naam.
Unaona auntie yako amsamehe.
Na nimefurahia sana.
Naona amehumble.
Yeah.
Sawa.